Tunakwenda moja kwa moja kwenye tukio zima, na hili tukio yatakuwa yakifanyika na matukio kama yakifanyika kadri siku za usajili zinavyokwenda, na kesho tutafanya nyingine, siku ya Ijumaa tutafanya nyingine, Jumatatu tutafanya nyingine, na Jumanne itakuwa the major signing ya Young Africans kuweza kuweka sawa kikosi chetu kwa ajili ya msimu wa mwaka 2019 2020. Lakini Adeyoum Ahmad anajulikana, alipita timu kadha wa kadha, miongoni mwa hizo ni kule ambako swahiba wenu nimezaliwa na kukulia kule Tanga, waja leo ondoka leo, wakosi wagosi wakaya, na pia yupo katika kikosi kingine cha jeshi sasa hivi ambako ndimo tulivyomchukuliamo, na leo rasmi anakuja kutangazwa, na sasa ndio sehemu ya kutiliana sahihi ya kuweza kuona kile ambacho kinaenda kufanyika, kwa sababu kisiki beki namba 3, namna ambavyo watu wanajua moja kati ya sifa nzuri, sifa kuu, sifa adhimu ya Adeyoum Ahmad ni how physique he is. Inapokuja swala la kwamba unataka kumpita, unataka akitaka kufanya tackle, akitaka kufanya hata dribbling zake, namna ambavyo ana attack na kudefend. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimechagiza Young Africans kuona kwamba huyu ni mtu sahihi.
Kama alivyotangulia kusema mwenzangu, kwa niaba ya uongozi wa Yanga tunawataka radhi sana kwa sababu na tumeshatoa sababu kwa nini tumechelewa kidogo, kwa sababu kulikuwa na mkutano kule TFF. Lakini kama tulivyosema tangu mwanzo, tangu juzi tulifanya signing ya kwanza, tuliwaambia kabisa kwamba Yanga ni timu ya wananchi na tutafanya mambo kadri ya matakwa ya coach. Kocha ametoa mapendekezo yake na sisi tunaendana humo humo katikati ya mapendekezo yake na kukamilisha. Kama alivyotangulia kusema, tunaye Bwana Saleh Adeyoum hapa, mnamuona ameshatua, ameshapiga mambo yetu ya Yanga tayari. Ya, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Ya. Sasa tuna maneno mengi, natulete mkataba tufanye mambo hapa.
Naishukuru Yanga, nashukuru uongozi wa Yanga. Nachoomba ushirikiano kwa washabiki, viongozi pamoja na wachezaji wenzangu, ili ndio kuifanya Yanga iende mbele. Mi sina cha kuongea zidi cha kusema kwamba ninaomba ushirikiano tu, daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni.